Shetani akitaka kukutoa kwenye mwelekeo wako, atakuletea matukio mbalimbali, series ya matukio. Lengo ni ile ya kutoa kwenye nini? Kwenye focus. Utoke kwenye kile ambacho unakiamini, uanze kuwaza kile ambacho nakileta. Kwa wafanyabiashara, wewe ni mfanyabiashara, una malengo ya kutoboa ufike sehemu fulani, unashangaa ghafla kitu fulani kinatokea, unatoa focus kwenye biashara, unaangalia kitu fulani, shetani ameshakupata tayari. Wewe ni mzazi, una malengo unapambana nayo, kidogo unashangaa mtoto shuleni amefeli, mara amefukuzwa shule, mara anaumwa. Unatoa akili zako zote kwenye miradi, kwenye uwekezaji uliokuwa unataka kufanya, unaweza kuangalia mtoto aliyefeli, mtoto anayeumwa, unaweka akili zako zote hapo. Adui anasema siwezi kukupiga, lakini naweza nikakuletea distraction, na akisha kuletea distraction amekupata. Hebu waza kwa mfano sasa tuabudu kwa amani hapa hivi, kisha anatokea mtu anasema hivi, hili eneo hapa mnaloabudu ni hifadhi ya maadili ya salfa yako huko chini. Hivi mtakapokutanika tena hapa mtakuwa na imani ile na amani ile mliokuwa nayo mwanzo? Mshapigwa. So direction yote ndio tutavunjwa hapa, tutafukuzwa hapa. Ndio mshatoka kwenye focus. So nataka nikwambie maisha yako wewe usiweke focus kwenye vitu vinavyotokea vya matukio. Kwa dogo mmoja eti amefanya kamtihani amepata sapu juzi. Dogo anaona maisha yote yameharibika, sapu tu. Dogo ana raha. Wale wazee wa kukomaa, mtu anasoma kapata supplementary, dogo anaona maisha yote ni giza. Hana raha tena, hamu ya kusoma imeisha. Tukio. Usiwe mtu wa tukio, usifuate trend ya matukio. Angalia unakoelekea. Focus na unakoelekea. Maisha yako ni muhimu kuliko vinavyotokea leo. Leo inaweza ikawa na giza kubwa, mambo hayaendi unavyotaka, lakini amini mimi, huu ni mwanzo tu na haviwezi kukuzuia, na lazima vitokee ili vikutengeneze uwe imara. Mimi mwenyewe nikiambiwa na Mungu, Dennis, chagua, kuna njia ya mtelezo hii hapa, kuna rough road, unapita wapi? Namwambia Mungu nipitishe rough road. Najua ni ngumu sana na kutoboa ni neema, lakini kila aliyetoboa aliishi maisha ya historia. Unamjua Penina? Alizaa watoto wangapi? Unajua majina yao? Matukio aliyofanya duniani unayajua? Unamjua Hana? Alizaa watoto wangapi? Alimzaa nani? Samuel ni nani? Nabii. Si ndio? Mtu ambaye dunia inamtambua, Israeli inamtambua Samueli, lakini hana mtoto wa Penina hata mmoja anayetambulika, kwa sababu njia yake ilikuwa nyepesi. Daudi unamjua? Angalia mapito aliyopita, angalia ufalme wake, mpaka leo kuna sehemu inaitwa mji wa Daudi. Alikuwa mfalme peke yake, mfalme alikuwa hivi, lakini Israeli pale kuna mji wa Daudi, ikulu ya Daudi. Njia yake ilikuwa ngumu. Wewe unataka kamserereko tu. Wewe vipi bwana? Unataka tu njia yako nyepesi nyepesi tu, hutaki matatizo. Wewe una matatizo wewe. Furahia matatizo. Yakabili matatizo, jiamini. Jipe uwezo kujipima. Unajipimaje kwenye kukabiliana na matatizo? Sifa kubwa ya mtu wa Mungu ni kujiamini hata wakati wa dhoruba. Daniel, una Mungu wako unayemwabudu, tunamheshimu, na sisi tuna Mungu wetu hapa. So ukisikia tu kelele za tarumbeta na za kila namna, wewe wala usipate shida. Wewe piga zako tu shwa. Na hata ukiwa unapiga hivi ukiwa unamuomba Mungu wako sio shida, kwa sababu hatujakuwekea mic. Sio wakati sisi tunafanya hivi, wewe atasema Mungu wa Israeli na Isaka na Yakobo na kuabudu, haina shida. Lakini wewe inama tu. Mwamba alisemaje? Hapana. Wewe adhabu yake ni kunyongwa. Jamaa anasemaje? Hakuna shida, niko tayari. Tundu la simba ili hapa. Oh, unakufa. Anasema si shida. Kwenye utawala ule ule Mungu wake aliheshimika. Wewe unataka njia gani? Kamserereko. Alafu nataka Mungu akuamini. Sahau. Mungu hatembei na wanyonge. Mungu anatembea na watu jasiri. Na Mungu akitaka kukutumia wewe, niamini mimi, hawezi kupeleka kukupitisha soft. Utakwama. Utakwama. Haleluya. Usipoteze focus yako kwa sababu ya matukio. Usipoteze focus yako kwa sababu ya matukio. Angalia unakoenda. Focus na kule. Kuna mtu yuko hapa ameshajikatia tamaa kabisa yani. Yaani pamoja kwamba anaishi, Anasoma mwingine, mwingine anafanya biashara, mwingine ameajiriwa, lakini amekata tamaa. Yaani ukimwambia maisha yako yakoje, wewe acha tu. Wewe acha tu. Amechoka. Hata mimi kuna wakati nachoka kusema za ukweli. Ila mimi kinachonitia moyo unajua ni nini? Maono ulionayo. Wewe unachoka mpaka mwisho kwa sababu huna unakwenda. Huna kinachokutia moyo. Yaani mimi nikiwa naumwa hivi, mfano, kinachofanya nijue nitaishi tena. Nasema siwezi kufa kama sitimiza kile na kile na kile, najua napita hapa. Wewe sasa hapo ulipo una focus na nini? Kuna mtu hata akiambiwa sasa hivi, okay, acha chuo, tukupe kitengo ambacho tunataka ukafanye kazi hapa. Tukupe wapi? Hajui. Okay, una kazi unatamani kuifanya tofauti na unaifanya ndio? Una kazi unatamani kuifanya tofauti na unaifanya leo? Ndio. Kazi gani? Dakika ngapi hizo zimeenda? 3. Imeishia hapo. Have a plan about your life. Maisha yangu mimi ni haya. Baada ya hapa kitakuwa hivi. Baada ya hapa kitakuwa hivi. Na naenda pale. Naenda pale. Sasa unaenda wapi? Pale. So, hapa njiani kuna mtu amekusema vibaya. Naenda kule. Kuna jamaa mmoja nilifanya naye huduma Tanga. Anaitwa Siasi Aniset sijui. Aliimba wimbo wake mmoja unasema maneno Butati kwa naye Tanga anasema maneno maneno hayatusumbui. Mambo ya fulani amekusema fulani, anasema tumeshavuka huko. Kuna mtu yuko hapa anaweza akanuna siku nzima eti kwa sababu amesemwa. Hivi kuna mtu anasema hivi, nimemnuna fulani amenitukana. Ameniambia mbwa wewe. Sasa wewe ni mbwa. Sasa kwa nini umekasirika? Kwa nini niambie mimi mbwa? Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe ana wake hivi ni mbwa au sio mbwa? Hivi kwa mfano mimi ukiniambia mbwa wewe, na najua uhakika mimi sio mbwa, nini cha kunifanya ninune? Lakini mtu ukimwambia mtu mbwa wewe, ananuna. Yaani maana yake huyu jamaa kama ameniita kitu ambacho ndivyo sivyo. Maana kama sivyo. Mwanaume wewe inanunisha. Kwa sababu najua ndivyo ulivyo. Hivi hapa anasema hivi, jamani wanaume, ni wanaume wangapi wajawazito hapa? Eti mwanaume unanuna, ametuita wajawazito. Nimesema ni wanaume wangapi wajawazito? Nimesema wewe fulani. Lakini kuna mwanaume ananuna. Kwa nini amesema wanaume wangapi wajawazito? Kwa hiyo si ni wanaume, kwa hiyo si ni wajawazito. Maana jamani hana wagama anayo au hana? So ni kama nataka kupambana kuonyesha mbona sina. Alafu kama mwanaume kama nayo hivi. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mimi najiona mshindi hata kama nimekwama, najiona mshindi. Na wewe jione hivyo hivyo. Kufeli mtihani sio kufeli hatima. Mtihani eti kuna mtu anafeli analia. Yaani eti unajua kuna vitu vinashangaza. Eti mwalimu ambaye amemeza idea za wenzake akaniamisha na mimi nizimeze, na mimi nikazimeza, akanitungia baadhi tu ya maswali kwenye mtihani, kwenye maswali mengi akanipa, nikashindwa kujibu kama ambavyo anataka yeye, akaniwekea 16 ya 50, alafu tu mtembee kinyonge, nimefeli. Nimefeli. Felije mzee? Kwenye biashara yako hata kama hujauza leo, ni leo, kesho utafanyaje? Unauza. Kwenye familia yako wewe ni mtu wa maana, usijali ni leo, kesho nakuona wewe ndio mkombozi. Sema amina. Kuna watu mko hapa nyinyi ndio funguo za familia zenu kufanikiwa. Kuna watu wazazi wenu hawatakufa mpaka mfikie viwango fulani vya maisha ili wale mema yenu. Amen. Usikubali kufa mapema na usife huku kwanza kwenye akili. Hapana. Hapana. Raha sana kumjua Mungu ukiwa kijana. Raha sana. Una uhakika wa maisha marefu. Amen. Kushkefa etara de dus sevelikadabai. Wewe ni wangapi kwenu? Mheshimiwa wangapi? Wa kwanza. Good. Safi sana. Kwa sababu nilivyosema kuna watu ni funguo za familia yao. I saw the light coming to you. So Mungu atakufanya kuwa kinara kwenye familia yako. Lakini kuna kitu cha ajabu ambacho unatakiwa kukifahamu wewe. Mzee anatamani sana kutoka kwenye familia yake awepo mtu ambaye Atamsaidia mambo yako kwa sababu tayari ashajiona anaenda kuchoka hapo mbele. Alafu kila akiangalia hana hata mtu anayefuata kwenye nyenzo zake, kwenye njia yake. So moja kitu ambacho mzee kinamuumiza kichwa ni nani atakayerithi hivi ninavyovifanya. Hapa akikuangalia wewe ndio kwanza ni kama huko huko kwenye biashara. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Nakuona huko kwenye microphone kanisani. Utamsaidia kuelewa baadaye, anaweza asielewe sasa hivi. So kama ulikuwa una focus ya biashara, huko Mungu hakutaki, Mungu anakutaka huko. Wekeza maarifa huko kwenye utumishi. Kwa sababu Mungu mzee alikuwa anakutazama wewe kwamba utamsaidia kwenye mambo yake. Mungu ameshamwahi mzee mapema. Unaweza ukawa haufeel hicho kitu kabisa ndani yako, lakini Mungu anakutaka kwenye utumishi huku. Sijui experience zako za maisha, sijui nini unapenda, lakini Mungu ameniambia nikuambie anakutaka huku kwenye utumishi. Soma umalize, au utafanyia kazi unachokisomea, wewe utakuwa kama mimi hapa. Keti, nimemaliza.